Fitness Showtime.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika ukumbi wa gofu Lugalo. Tumekuja katika mkutano wa waandishi wa habari unaohusiana na pambano la Hassan Mwakinyo na bondia Tony Rashid.
Zipo buti za utangulizi ambazo tumeziandaa. Buti za utangulizi wako wengi, kuna Baina Mazola atapigana na Haidani. Yupo Selemani Kidunda atapigana na Rashid Kaoneka. Wako wengi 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 ambao tumewaandaa. Kwa hiyo karibuni sana. Peak Time tumejiandaa vizuri na tunaomba wadhamini mjitokeze kwa wingi kwa sababu wapenzi wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi wadhamini mjitoe kwa wingi, nafasi zipo, karibuni sana sana.
Kwa majina mimi naitwa Tony Rashidi, natokea ABA Amoma Academy Boxing na ni bingwa wa Afrika, na nashukuru kuipata nafasi siku ya leo kwamba nitatetea mkanda wangu tarehe 14 mwezi wa 8, na nimefurahi sana kuipata nafasi kutetea mkanda wangu hapa hapa Tanzania kwa sababu ni chance nzuri sana na nahisi sitopoteza, na nataka niibebe nchi yangu siku hiyo ya tarehe 14, na nafurahi kupanda ulingoni siku hiyo nikicheza ringi moja na kakaangu hapa Hassan Mwakinyo. Nachotaka tu mashabiki wa ngumi, penzi wa masumbwi watokee kwa wingi sana kuja kutusapoti, na vile vile pia kama walivyoongea awali, masponsa nahitaji mje mtie nguvu yenu ili mambo yazidi kuwa mazuri, na nashukuru.
Niko hapa na champion Tony Rashid. Kama unavyomwona namna hii, atacheza pambano la ubingwa la kutetea mkanda wake kati yake na bondia kutoka
Kenya, anaitwa Gabriel Ochieng.
Umeona hiyo kazi kazi, yani siku hiyo sio siku ya kukosa. Tunahakikisha kwamba mkanda huu unabaki hapa hapa Tanzania au uendi popote, kwa sababu huu mkanda mkubwa sana, si mkanda wa kuuachia hivyo hivyo, au sio Tony?
Ya, ni kweli kabisa na nimejiandaa vya kutosha, naamini lazima mkanda ubaki nyumbani. Kikubwa nachoomba tu support wa Tanzania waje kwa wingi kuangalia maajabu yanayotendeka siku hiyo tarehe 14 mwezi wa 8.
Kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndiye promoter ambaye mwandaaji wa hili pambano litakalofanyika tarehe 14 mwezi wa 8, ambao mabingwa hapa Tanzania watakaoonyesha umwamba kwa kutetea mikanda yao ya ubingwa, kuhakikisha kwamba mikanda hii inabaki hapa Tanzania. Na tunaweza kumsikiliza ameweze kutuambia utaratibu mzima wa pambano liko vipi na maandalizi ya mabondia na hao mabondia kutoka nje inakuwaje.
Asante sana. Naitwa Beatrice Saidi, ni mratibu wa Peak Time kuandaa mapambano. Tumejipanga vizuri. Pambano letu kama mnavyojua linafanyika pale Mlimani City tarehe 14 mwezi wa 8. Tumejipanga vizuri sana.
TV hapa niko na bondia mwenyewe namba 1 ya Tanzania kama mnavyoona Hassan Mwakinyo. Sidhani kama kwa sasa kuna bondia ambaye mwenye kiwango kikubwa katika East Africa na Afrika nzima kama Mwakinyo, au sio? Ya Mwakinyo ambaye anategemea kucheza pambano lake tarehe 14 mwezi wa 8 litakalofanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Leo hii tuko kwenye mkutano huu ambao kuzungumzia pambano lake, lakini nimepata fursa chache kidogo, dakika 2-3 ya kuweza kumsikiliza naye anatuambia nini kuhusiana na pambano lake, au sio?
Well, the first of all, I would like thanks my God and second my mother. Naona mwandishi anatoa macho sababu hajai kunisikia nikigonga yai. Asante sana. Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo tena. Nishukuru sana sponsor ambao wako tayari kufanya tukio katika event hii. Nimshukuru sana promoter wetu Suleiman Semunyu ambaye ni promoter wa kwanza kutoka katika mikono ya serikali kuamua kuja kudhamini boxing. Hii ni kuonyesha namna gani anaipa hadhi, nafasi na heshima ya boxing Tanzania. Binafsi mimi nimemuunga mkono kufanya kitu kikubwa kwa sababu naamini baada ya sisi Mwakinyo wapo watu wengine watakuja nyuma yetu. Kwa hiyo sisi tunatengeneza njia ambazo zitakuja kuwa ni wepesi kupita watu wengine, japo watu hawaelewi kwa sasa nini tunafanya. Nashukuru sana UKC kwa kujitolea kwenye TV yenu kuachana na mambo ya kuchukua maharusi kwenye maholi na nini, mkamua modili na boxing kuhakikisha kuna sehemu inaenda, na mimi nyinyi mko katika familia boxing.
Jitihada yetu yote ni moja, kuhakikisha boxing ya Tanzania kuna sehemu inasimama na tunapata heshima kubwa. Tunaomba katika fight ambayo iko mbele yetu sponsor waongezeke wengi, milango iko wazi, kwa sababu kuwalea wanamichezo wa nchi yenu ni kuwa karibu na waandaaji wa mapambano ili wasikate tamaa, kwa sababu ngumi hazilipi, watu wanajua hivyo. Kwa hiyo tuwatie nguvu ili waendelee kupigania vipaji, kwa sababu sio sawa kuona kuna mabondia Ghana, Namibia wanafanya vizuri, Tanzania wafanye vizuri, kwa sababu wanakosa support ya kutosha kutoka kwenye mikono ya viongozi wa serikali. Sisi binafsi tunafanya kwa mapenzi, kwa sababu tuna talent na tuna ndoto na tunataka kufika sehemu, lakini pia tunafanya kwa niaba ya nchi. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa mtu kama Rashid Matumla au mimi itokee kwamba baada ya ngumi kuisha ifike siku naonekana Mwakinyo anaomba achangiwe akafanywa operation ya goti anashindwa kujisaidia ikiwa nimeitumikia ngumi muda mrefu. Hii sio sawa. Lazima viongozi kama ambavyo wanaona tunafanya vizuri, basi na wao wafanye vizuri, kwa sababu sifa ya bondia kutoka sehemu kwenda sehemu sio kupigwa makofi bungeni baada ya kuwa amefanya vizuri, isipokuwa kuna miundombinu zitakiwa zifanyike ili watu wawezeshwe. Walau tukimaliza wakati wetu kuitumikia nchi katika hivi tunavyovifanya, tuwe walau tuna cha kushika au tunapokushika, tusio mabondia jina. Miaka 20 ambayo mtu unaweza kuitumikia boxing ni miaka ambayo unaweza ukasoma ukawa mtu wa kueleweka, aidha ukawa dokta au mtu mwingine yoyote. Lakini wasichukulie michezo kama michezo, waichukulie ni michezo kama kazi, kwa sababu ukichukulia kama mchezo ina maana muda wa mchezo ukiisha kuna kazi utafanya. Lakini sisi hatuchukulii kama mchezo, tunachukulia kama kazi. Tunataka maisha yetu na familia zetu ziishi katika staili ambazo sisi tunafanya. Kwa hiyo tunaomba serikali watolee macho hichi kitu, wawekeze sponsor, wafanye vitu vikubwa sana, na nyinyi waandishi wa habari mshirikiane na sisi kulipush ili kama ambavyo mmejitolea kutangaza kusupport boxing, basi tuweze kupata sponsor wengi zaidi. Mimi maandalizi yangu binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri, japo hayajakamilika kwa sababu sijafanya kwa ule wakati ambao mimi nataka. Leo ratiba yangu imebadilika kwa kuwa nimetoka usiku Tanga kuja huku. Nimefanya interview na waandishi wa habari na naamini watalipigania ili litafika, lakini washabiki zangu wasiwe na wasiwasi. Mimi naweza nikasema huu ni usiku ambao nyasi zitawaka moto na raundi 10 hazitoisha. Nitampiga mtu mateke ya punda mpaka atojua nini maana ya ngumi, kwa sababu nimejiandaa vya kutosha.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.